Huku zikiwa zimesalia hizo siku 7 kabla ya uchaguzi mkuu, Baraza la makanisa nchini NCCK na viongozi wengine wa makanisa huko Watamu wanasisitizia amani kudumishwa na kila mmoja kote nchini. Viongozi hao wanawataka viongozi wa kisiasa kupunguza cheche za maneno baina yao ili kuzuia ghasia humu nchini. Kauli ya viongozi hao wa makanisa inajiri baada ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto kuelekezeana cheche za maneno na kuzua wasiwasi miongoni mwa Wakenya.
Tukae vizuri na majirani zetu, kwa sababu kuna kesho na, kuna leo na kesho. Kwa hivyo nawahimiza watu wote tukae katika amani, kwa sababu kesho tutaangalia mwenzetu na tuseme hakika tumekaa katika amani, kwa sababu tutakuwa na ile upendo pamoja. Sisi kama akina mama mara nyingi ndio huwa tunaumia kukiwa na furugu na watoto wetu. Kwa hivyo ni tukae katika amani ili tuweze kuangalia kesho tukiwa pamoja na wenzetu.
Makanisa wa Kristo tunaomba kwa sababu hata wale watakaoshindwa Mungu aingilie mioyoni mwao wakubali kushindwa. Wengine huwa wanakuwa ni kwamba wanakataa kushindwa, inasababisha nini? Vita. Kwa hivyo tukaamua tufanye maombi hii kwa ajili ya Kilifi, Watamu na hata Kenya nzima kwa jumla, kwamba tuwe na amani.
Tumeangazia sana kwamba watu wafanye kampeni zao kwa amani, wakizingatia kwamba tunahitajiana wakati huu wa kampeni, wakati wa kupiga kura na hata baada ya kupiga kura tunahitajiana. Ndiposa tumeangazia sana watu wafanye kampeni zao kwa amani, wakiheshimiana na pia wakifanya kwa uadilifu.
Kila wakati wa uchaguzi, baada ya kutangazwa matangazo ya uchaguzi, kuna watu ambao wanapata shida Kenya hii, watu ambao hawana uwezo wa kufanya vitu vyao kwa sababu viongozi kule juu wanapigana na kuvurutana. Sasa ndizo tuko hapa kumsihi Mungu kwa niaba ya wana Kenya wote kwa jumla.
Mara nyingi wakati wa uchaguzi kama huu tunaona kunakuwa na hali ngumu ya labda watu kutokuwa na amani. Naona mara nyingine kunakuwa na vita vya hapa na pale, lakini tunaomba amani iwepo.